Na ndio maana Mwakilembe nisema kwamba lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya na washirika wao wote wote kwa ujumla wao, lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaisambaratisha Urusi yote. Tangu mwanzo kabisa hata Putin analifahamu hilo na Warusi wengi wanalifahamu hilo kwamba Umoja wa Ulaya na Marekani lengo lao kubwa ni kusambaratisha Urusi yote na kuigawa katika vipande vipande, lengo kubwa. Kwa hiyo bado Marekani amemganda Urusi nchini Ukraine, amemganda kiasi kwamba amemganda kama suruali ya mwalimu wa kila siku. Urusi, Marekani amemganda Urusi kama suruali ya mwalimu wa shule ya msingi. Yaani Marekani amemganda Urusi kama suruali ya mwimba kwaya. Yaani Marekani amemganda Urusi kiasi kwamba Urusi amebanwa, amebanana, anapambana huku na kule, lakini mwisho wa siku ni kwamba Urusi anajaribu kututumia ujumbe na kutukumbusha kwamba mbali na kwamba Marekani taifa kubwa lenye uchumi mkubwa, jeshi kubwa, kila kitu, washirika wengi wenye nguvu dunia, lakini haimaanishi kwamba Marekani hapigiki, haimaanishi kwamba Marekani hajaribiwi, haimaanishi kwamba Marekani basi yeye ndo aogopwe au anaogopwa sana mpaka watu wanamtetemekea, watu wanamuogopa. Kama vitaifa vya Afrika hivi, vitaifa hivi vya Afrika, vitaifa vidogo vidogo, vinchi hivi vya kina Kajamba nani kwangu pakavu tia mchuzi, vitaifa ambavyo haviwezi eti kusimama kuongea chochote, kila kitu wanafuata mambo ambayo Marekani anasema, vitaifa ambavyo ni fuata upepo, vipo vipo tu, vinamtegemea Marekani katika kila kitu. Vitaifa hivi ni vya kijinga na vitaifa hivi havitaweza kupiga hatua kwa kipindi cha miaka 200 ijayo, kwa sababu mataifa haya yanaona Marekani ndio Mungu wao hapa duniani, na kwa kufanya hivyo mataifa haya yamejikuta ya katika madeni makubwa, yamejikuta kwamba wanaongoza mataifa hayo kufuata upepo wa Marekani. Sababu ukiangalia Afrika nzima, angalia Afrika nzima, tupo tupo tu, hatujielewi, tujitambue. Angalia viongozi wetu, angalia viongozi wetu jinsi walivyo. Viongozi wetu wako hawafikirii, wapo tu, wana mawazo mepesi mepesi, wana mipango mepesi mepesi, mipango milaini laini ambayo haiwanufaishi wa Tanzania isipokuwa haiwanufaishi wa Afrika isipokuwa mipango hiyo inawanufaisha wachache katika nchi, huku ikiwaacha walio wengi wanateseka na umaskini wa kufa mtu. Kwa nani aliyesababisha umaskini Afrika nani? Si Marekani. Alisababisha umaskini Afrika nani? Si Umoja wa Ulaya. Alisababisha Afrika iende nani? Si Marekani. Alisababisha viongozi wetu wa Afrika wakawa wanapinduliwa, wanaondolewa madarakani nani? Si Umoja wa Ulaya na Marekani. Alisababisha migogoro Afrika ambao haiishi huko Kongo, huko Somalia, huko Mali, huko Burkina Faso, huko Afrika ya Kati, migogoro yote hiyo alisababisha ni nani? Si Marekani huyo huyo. Sasa Marekani huyu imefika sehemu kwamba yeye ndo Mungu hapa duniani, ndo kiranja ambaye kwamba anataka yeye akiongea yeye kila mtu anatakiwa asikilize. Anataka bunge la Marekani likiamua labda limeamua ujinga mfuate, wameamua ushoga mfuate, wameamua upuuzi mfuate. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba sasa Vladimir Putin anajaribu kutukumbusha kwamba wa Afrika ama ulimwengu usikubali kufuata upuuzi wowote ule ambao upo kwa ajili ya faida ya kumfaidisha mtu mmoja na kuwaacha walio wengi wanateseka, wanahangaika. Wewe angalia sasa hivi. Angalia sasa hivi kinachotokea. Angalia sasa hivi kinachotokea. Angalia upande ulimwengu sasa hivi kuna shida kubwa ya madawa ulimwenguni. Kuna uhaba wa madawa ulimwenguni kote, kuna uhaba mkubwa wa madawa. So madawa mengi yametumia kipindi cha COVID. Madawa mengi yamekuwa yametumia kipindi cha COVID. Mpaka sasa hivi kuna uhaba mkubwa wa madawa ulimwenguni. Lakini angalia focus ya Marekani. Angalia focus ya Marekani. Focus ya Marekani ipo nchini Ukraine. Focus ya Marekani ipo kwa ajili ya kumwangusha Urusi. Focus ya Marekani ipo kwa ajili ya kuonyesha ubabe, kuonyesha utabe na nini, utata na nini. Ndio focus iko hapo. Threatening the world. Ndio focus kubwa Marekani iko hapo. Kuna uhaba mkubwa wa chakula ulimwenguni. Kuna njaa ulimwenguni kote. Hali ni mbaya, ukame Marekani, ukame China, ukame Afrika, ukame Ulaya. Angalia focus ya Marekani. Focus ya Marekani iko nchini Ukraine. Kila wiki unasikia milioni 500, bilioni 2.
Bilioni 4 zimeenda Ukraine, milioni 700 imeenda Ukraine, milioni 800 imeenda Ukraine. Kila wiki unasikia ni package, ni pesa, billions of money, billions of money zinaenda Ukraine kila wiki. Ndio focus ya Marekani, kwa sababu wao kupitia vita ndio wananufaika, kupitia vita ndio wanapiga hela. Kwa lengo kubwa la Marekani na washirika, lengo kubwa kisha kwamba Urusi wanamdhibiti, wanamdhoofisha kiuchumi, alafu baadaye Urusi akijichanganya tu, yaani Mungu amsaidie na Mungu atusaidie, sababu Urusi akijichanganya tu akatumia nyuklia. Na niliongea mwanzo, Mwakilembe na wengine wote mnanifuatilia, niliongea mwanzo kama Urusi akijichanganya tu akitumia nyuklia kuadhibiti Umoja wa Ulaya, kuidhibiti Ukraine, akitumia tu nyuklia Urusi, habari ya Urusi, habari ya sio tu Urusi, Umoja wa Ulaya kwa ujumla na Marekani kwa ujumla, tutakuwa tunazungumza mambo mengine tofauti kuanzia mwezi wa 10, mwezi wa 11 na kuendelea. Wakirogwa tu wakamchokonoa na Urusi haogopi. Urusi hajali katika swala zima la kulinda mipaka yake. Urusi hajali, haogopi. Haogopi. Sasa hivi umeona ameanza kutumia makombora masafa marefu. Yametumwa mabomu kutoka katika anga la Belarus, yameingia mpaka Ukraine. Hajali. Sasa Marekani anajaribu kumtega, anajaribu kumtega Urusi kwamba akitumia tu makombora, mabomu hatari, mabomu hangamizi, akitumia tu Marekani anapata kibali cha kuitisha mkutano wa Umoja wa Kimataifa na kuzungumza ili apate kibali cha kwenda kuivamia Urusi kupitia NATO na Umoja wa Ulaya. Yaani wanamwangalia, yani kosa kubwa alilofanya Urusi, akishatumia tu nuclear kupiga Ukraine, Umoja wa Ulaya na Marekani na kundi lao la waasi la NATO wanasimamisha madege, wanaingia Moscow. Hapo ndio kivumbi sasa kitaanzia hapo. Hapo ndio kivumbi kitaanzia hapo. Hapo ndio kivumbi kitaanzia hapo. Wakati huo Mchina atakuwa yuko pembeni. Mchina na India wako pembeni, wana hacheni, wao ndio wasuluhishi. Wakati huo kimenuka. Mchina anapiga bingo, anapanda juu, Umoja wa Ulaya wanashuka chini, Marekani anashuka chini, Urusi anashuka chini, Mchina juu anapanda, India anapanda juu ghafla. Kwa sababu naamini kwamba ikitokea vita vikaanza kati ya Umoja wa Ulaya, Marekani, vita vya nyuklia dhidi ya Urusi, naamini ya kwamba Mchina hatashiriki, hawezi kushiriki vita. Naamini ya kwamba India hawatashiriki hata kidogo, hawawezi kushiriki vita. Kwa kipindi ambao wanapigana, ona sasa hivi. Sasa hivi Mchina yupo katikati Mchina, lakini upande wa pili ni kwamba anapanda kiuchumi. Angalia sasa hivi nani, India yupo katikati, India anapiga bingo, upande wa pili anapanda kiuchumi. Umoja wa Ulaya wako busy na Urusi. Marekani yuko busy na Urusi. Urusi yuko busy na Ukraine. Wanasuguana, wanachakatana, wanapimana nguvu, yupi ni mtata zaidi, yupi ni mtabe zaidi. Lakini ukiangalia ni wazi ni kwamba Umoja wa Ulaya wanasubiri tu Urusi atumie silaha zake za mwisho nguvu. Ndio wanasema kwamba Urusi hatakiwi kutumia silaha zake nzito nzito, hatakiwi. Haina haja ya kutumia atomic weapons. There's no need of using atomic weapons. And there's no need of using this kind of hydrogen weapons. And there's no need of using chemical weapons. And there's no need of using any kind of deadly weapons. Instead, aendelee kupambana hivyo hivyo mpaka mwisho, sababu akitumia silaha nzito nzito, silaha angamizi, itampa kibali Marekani na Umoja wa Ulaya kuidhinisha vita dhidi ya Urusi kwa kutumia NATO, ambayo itakuwa ndio the most deadly battle we have ever experienced in this planet. Kwa cha msingi ni kwamba atakiwa tu wakomae, Urusi akomae hivyo hivyo, mbinu za asije akarogwa akatumia nuclear. Kuna mabomu mengi, mabomu yako mengi. Ana ile mother of all bombs analo, mabomu mengi tu. Anaweza akatumia hayo. Lakini asitumie nuclear, sababu akitumia nuclear anakuwa ameidhinisha mwenyewe. Anakuwa amewapa kibali, amewapa nguvu wa Marekani wapate sauti ya kuivamia Moscow kwa kutumia NATO. Sababu lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kumdhibiti Urusi, ni kuangusha Urusi, kumuondoa Vladimir Putin madarakani. Ndio lengo lao kubwa. Sasa wanamlia timing na Urusi naye yupo.
Anacheza kama Pele, yuko vizuri. Urusi naye yupo, anajua. Urusi anafahamu akili, japo nafahamu kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa Umoja wa Ulaya kuingia Moscow, itakuwa ni ngumu sana kwa Marekani kuingia Moscow. So Moscow hakuna ambaye aliyekwenda Moscow akarudi. Hitler alienda akakwama, na tunaingia msimu wa baridi. Alienda Bonaparte akakwama, alienda Japan akakwama. Wameenda wengi sana Moscow, wamevamia watu wengi sana Moscow, lakini mwisho wa siku walikwama wote. Kwa hiyo tunaomba kwamba tuone nani mtata. Wala haina haja kutumia atomic, sijui kutumia nuclear, haina haja. Sababu kutumia nuclear unaenda kufuta kizazi. Unaenda kuanza moja. Na madhara yake ni mpaka duniani kote. Kwa hiyo haina haja ya Urusi kutumia nuclear, haina haja. Watu waende fronti, washikane, wakunjane. Wakishamalizana vizuri, wakishauana vizuri, wakishachinjana vizuri, watakaa meza moja, watazungumza, watayamaliza, amani itarejea. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, hakuna. Kwa Mwakilembe na wengine wote tu wafahamu kwamba yangu ni hayo, na nasema kwamba knowledge is the source of power siku zote. Kwa hiyo ni wazi kwamba kama nilivyosema, kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo na kipo sokoni mpaka sasa hivi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watu tusiishi maisha ya michongo michongo, tuishi maisha ambayo ni kamili, tuishi maisha ambayo ni halisi, na Waafrika wanatakiwa wafahamu historia yao vizuri kinaga ubaga, ili kuepuka kuwa mamluki, ili kuepuka kuwa wahuni, ili kuepuka kuwa sapoti manyang'au. Lazima Waafrika wafahamu historia yao, wajitambue, wajue shida iko wapi, sababu watu wengi wanafahamu historia yao kuanzia miaka 1960. Sasa tumeandika kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani ili Waafrika wote wafahamu, wasome, Watanzania wasome, wajue historia yao, tumetoka wapi, tunaenda wapi. Na kwa kupata ukiwa na maarifa kuhusu jamii yako, ni ngumu kwa mtu kukutawala, ni ngumu kwa mtu kukutumia vibaya, ni ngumu kwa mtu kukutumikisha, ni ngumu kwa mtu kukufanya wewe mtumwa. Ukishakuwa na maarifa tu, unajifahamu vyema, unafahamu vyema historia yako, hakuna mtu ambaye atakupelekesha pelekesha ovyo. Kwa sababu watu wengi hatufahamu historia yetu, na ndio maana tunapelekeshwa pelekeshwa hovyo hovyo, tunaishi maisha ambayo ni ya michongo michongo. Kwa kitabu kipo sokoni, wote ambao wanakihitaji kitabu kipo, bei ni ya mtoto wa mkulima tu ya kawaida ambaye ni shilingi 25,000. Na kwa wale wote watakao kihitaji basi wapige namba 0762 15 50 25 au wapige namba 0787 14 52 65. Wale wote watakao kuhitaji kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kwa ajili ya kuongeza maarifa na taarifa ili kuepuka kwa wajinga, basi wapige namba 0762 15 50 25 ama wapige namba 0787 14 52 65. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana wana IBM Channel, asanteni sana baba wa kivita na historia basi ya dunia.